Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya jana tulikuletea video za mama ambaye inasadikika alinasa kwenye nyumba ya mtu, ikisemekana kuwa alikuwa anafanya mambo ya shiriki, mambo ya kishirikina. By the way, video zote tulikuwekea hapa na uliweza kuziona. Sasa siku ya leo tumejitahidi at least tumejitahidi kumtafuta ndugu wa yule mama, na pia tumetaka kujua yule mama ambaye alishikiliwa kama mchawi anaendeleje mpaka sasa na mambo yakoje. Sasa tumefanikiwa kumpata mtoto wake, huyu ni mtoto wake kabisa ambaye tupo naye hapa, atakwenda kutuambia kiundani zaidi kuhusiana na lile tukio ambalo liliweza kutokea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mi mzima.
Na poleni na tatizo ambalo lilitokea.
Tushapoa.
Labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mi naitwa Judith.
Sawa, umri wako?
Na miaka 18.
Okay, sawa. Yule mama ambaye alionekana kwenye video amekamatwa anafanya mambo ya shiriki, mambo kama ya kishirikina, ni nani kwako?
Ni mamangu.
Mamako mzazi.
Mamangu mzazi.
Sawa. Labda kabla tujaenda kwenye tukio lililotokea, tungependa kujua mama yenu ni mtu wa namna gani na mnaishi naye vipi nyumbani?
Mamangu ni mtu wa kawaida, mcheshi, mpole, anaongea na watu vizuri na hana tabia kama hizo kikweli, sijawahi kuona. Yupo hivyo.
Sawa. Uliona video ambayo inamuonesha mwanamke amekamatwa uchawi?
Nimeiona. Niliona maana kuna mtu alinitumia nikaiangalia. Kikweli sikujisikia vizuri.
Sawa. Mara ya kwanza unaiona ile video, uliweza kumtambua yule ambaye anaonekana kwenye video?
Nilimtambua kwa sababu watu waliniambia, nikawa nimeiangalia vizuri nikajua ni mamangu.
Sawa. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unamuona mamako katika hali ile?
Kwa mara ya kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuona wala kuzani kukiona kwa mamangu. Sikujisikia vizuri.
Sawa. Labda Mtanzania angetamani kujua mpaka tukio lile linatokea ilikuweje? Kuna ukweli wowote kwamba mama yako ni mtu wa shiriki?
Hamna ukweli wowote kwa sababu mimi toka na nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi kusikia wala kuona, yani hata tetesi kwamba mamangu anafanya vitu kama vile sijawahi kusikia. Ndio maana hata nimepata taarifa hizo nilishangaa sana na sikuamini kwanza kilichotokea, lakini imetokea hivyo. Sijajua ni kitu gani kimesababisha kuwa vile.
Sawa. Siku ya tukio mama yenu alikuwa wapi?
Mama alikuwa amesafiri, waga anatoka na kurudi. Sasa alisafiri kwa muda, kwa kama muda takribani siku 2. Na tukaja kupata video hizo, tukawa tunashangaa kiukweli, kwa sababu alipoaga anaenda si sehemu hiyo ambao amekutwa na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni kwamba siku ya tukio mama yenu hakuwepo nyumbani na alikuwa ameaga amesafiri.
Aliaga amesafiri na waga anasafiri na sio mara moja, lakini anasafiri anarudi. Ila siku kasafiri, siku ya kwanza, siku ya pili yake ndio tulikuwa tumetumia video hizo.
Sawa. Narudia hili swali, mama yako ni mchawi?
Mimi sijawahi kusikia wala kuona mamangu sio mchawi. Sio mchawi kabisa.
Sawa. Ashawahi kupata kashfa yoyote ya ushirikina?
Sijawahi kusikia, hii ndo mara ya kwanza. Sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Sawa. Nakuuliza kuhusu mama yako, unasema mama yako hana tabia hizo na hamjawahi kusikia tukio lolote la kishirikina, lakini video zimemuonesha amekamatwa. Una lipi la kuwaambia watazamaji ambao wanatazama video hii kuhusiana na kukamatwa kwa mama yako, lakini wewe unadai sio mshirikina.
Kiukweli sio mchawi, lakini kuna kitu kilitokea miezi michache iliyopita kuhusiana na mambo ya vikoba, na hisi inaweza ikawa imeshawishi kutokea kitu hichi. Alizulumiwa pesa,
Mama yako alizulumiwa.
alizulumiwa wakati wanavunja kikoba, pesa ambayo walikuwa wanahitajika kupata walimdhulumu. Kwa akawa anahangaika ili mradi kurudisha pesa zake. Akawa anaenda kwa waganga anatafuta pesa, na hisi kitu kama hicho labda katika kupita pita kwake akawa ameshawishika kufanya kitendo hichi, na hisi kitu hicho kinaweza kikawa kimechangia.
Amezulumiwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni milioni 4
Ndio aliyozulumiwa.
alizulumiwa.
Ni muda gani umepita tangu azulumiwe?
Nahisi kama miezi 4.
Na ilikuwaje hadi akazulumiwa?
Sijajua kuna mambo yao ya vikoba, ila ilifika muda wa kuvunja wakawa wamegawana wenyewe, lakini hakupewa hela yake.
Sawa. Na alikuwa anawapa taarifa kwamba anaenda kwa waganga ili apiganie hela zake kurudi.
Kwa hilo sikujua kama aliwapa taarifa au vipi, ila sisi alituambia kwamba anahitaji pesa zangu zirudi. Kwa akawa anahangaikia kwenda kwa waganga, anatafuta hela, anatafuta ambao waganga wazuri waanza kurudisha pesa yake.
Hamkuwahi kumzuia mambo ya kwenda kwa waganga?
Tulimshauri kikweli, tulimshauri, lakini mtu alikuwa anapigania haki yake. Kwa hiyo tumshauri muda wa siku akaamua, si tukamwacha kwa sababu ni mtu mzima anaelewa anachokifanya. Tukawa tumemwacha.
Sawa. Ndugu, jamaa na marafiki wanazungumziaje kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea au kwa namna gani limeathiri familia?
Kikweli ni aibu, hata ukipita unaonyeshwa vidole, yule mtoto wa mchawi, haileti picha nzuri. Watu kila mtu anasema neno lake.
Sawa. Kwa sasa yuko wapi mama yenu?
Yupo nyumbani.
Ilikuweje mpaka akawa nyumbani na tuliona jana alichukuliwa na polisi? Imekuweje yuko nyumbani? Yaani ilikuweje, tusimulie kiufupi.
Pale alienda ndugu ambao ni wakubwa wa familia, kaenda akamtolea dhamana, sasa hivi yuko nyumbani. Tumerudi kuongea kama familia na ile nyumba ya kule walikomshika. Kwa hiyo sasa hivi wamemwachia yuko nyumbani.
Na mama yenu kwa wakati yupo kwenye hali gani?
Bado mwili wake haujakaa sawa, ni mdhaifu dhaifu.
Kwa namna gani yeye anajutia alichokifanya?
Anajutia kwa sababu ni aibu. Alichokipata ni aibu. Kwa anajutia kwa namna yake mwenyewe.
Anawaambia nini familia yake?
Maana tuomba msamaha kwa kilichotokea, kwa sababu tunajua hata yeye sio mchawi, kwa hiyo anatuomba msamaha kwa aibu aliyotutia.
Na nyinyi mmekubali msamaha?
Tumekubali kwa sababu haina jinsi, hata kama sipoomba msamaha lishatokea. Kwa hiyo tumekubali msamaha wake.
Una lipi la kuambia Watanzania au watazamaji ambao katika fikra zao wameweka moja, wamekubali kwamba yule ni mshirikina?
Mimi napenda kuambia kwa sababu yule ni mamangu, namjua, si mchawi, hajawahi kuwa mchawi, ila ni mambo tu ya kidunia yamempelekea mpaka kufika kwenye hali hii. Sio mchawi mamangu, na wasimfikirie vibaya.
Neno la mwisho.
Napenda kuwaasa watu ambao walimfikiria vibaya mamangu wamsamehe, kwa sababu ni jambo linaweza kumkuta mtu yoyote. Kwa hiyo wamsamehe, wasifikirie vibaya.
Sawa.